Mheshimiwa Spika, nashukuru. Na mimi kama ambavyo wajumbe wengine wa kamati ya budget walivyosema, nichukue nafasi hii kwa kweli kutambua flexibility ya waziri wa fedha pamoja na naibu waziri kwa kuzingatia ushauri wa wabunge, lakini kwa kuzingatia mapendekezo ya kamati. Kwa hiyo nitambue huo utayari wenu. Lakini la pili, mchango wangu utakuwa kwenye maeneo machache. La kwanza ni ile ya 10% ya mapato ya halmashauri ambayo serikali walileta mapendekezo ya 5 kwa mantiki ya ujenzi na 2 2 1. Sasa tunashukuru kwamba mmerudisha katika utaratibu wa awali kwamba 10% ibaki 5, I mean 4 4 2 kwa mantiki vijana, kina mama na wenzetu watu wenye ulemavu. Sasa Mheshimiwa Spika, pamoja na kupendekeza irejewe na imekubaliwa, nilidhani serikali ina wajibu sasa wa kufanya usimamizi ulio thabiti kwenye fedha hizi ili zikatumike na wakapewe watu wanaostahili ili waweze kufanya marejesho stahiki na ili watu wengine waweze kupata. Kwa sababu Waheshimiwa Wabunge, pamoja na kwamba tumekuwa vocal sana kutetea, na kama ambavyo na mimi ninatetea iendelee kuwepo, lakini lazima wananchi wetu tunaowawakilisha wajue fedha hizi zinazotolewa bila riba sio zawadi, sio sadaka, ni kusaidia kunyanyua maisha yao. Sasa nimesema haya kwa sababu Mheshimiwa, mwaka wa kwanza ambao huu mfuko wa vijana na kina mama, mfuko wa maendeleo kuwa introduced, ilikuwa mwaka 1993 for the first time. 2019 ndo tukafanya marekebisho tena hii sheria ili kuweza kufanya huo mgawanyo ambao tumepropose. Kwa maana yake nini? Huu mfuko kwa ujumla wake una umri wa miaka 29. Kwa sasa kama tuna mfuko ambao una umri wa mtu mzima, lazima tujiulize umekuwa na impact gani katika kuondoa umasikini na kutengeneza ajira za mtu mmoja mmoja. Kwa ni jukumu la serikali Mheshimiwa, pamoja na kwamba tumekubaliana ama wamekubaliana mapendekezo ya Bunge, kwenda kufanya tathmini ya kina, kujua tumekosea wapi, tumepatia wapi, tutaboresha wapi. Mheshimiwa, nilibahatika kuhusiana na eneo kama hili, ripoti ya mwaka huu inatuambia kwamba katika mwaka huu mmoja, mwaka mmoja hesabu 2020-21 ambao ndo ametolea taarifa yake Machi mwaka huu, anasema wanufaika wa vikundi katika mamlaka 155 za serikali za mitaa hawakurejesha bilioni 47.01. Sasa tuna mamlaka za serikali za mitaa 185. Kati ya hizo 155, kwa dhamira njema ya Bunge, kwa dhamira njema ya serikali, hela zinatolewa, lakini mamlaka 155 kuna shida ya marejesho. Then kuna tatizo, lazima tukatatue tatizo. Sasa hii inajumuisha serikali ya mtaa kwa mantiki ya kwamba waziri wa TAMISEMI ana dhamana pamoja na wakurugenzi wake.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatoka upande gani? Simuoni aliyesimama.
Hapa kwa Mheshimiwa Ulenge.
Inabidi uwe umesimama, ukiwa umekaa na kwa sikuoni.
Nashukuru.
Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Halima Mdee kwamba anayoyasema ni sahihi na swala la kutokurejeshwa mikopo ile ya 10% ni kwa sababu mwongozo uliotolewa Machi una mapungufu mengi na unapaswa ukarekebishwe. Moja ya pungufu ni kwamba mwongozo unazungumza marejesho ni makubaliano, lakini wakurugenzi wa halmashauri kwa sababu ni annual collection wanalazimisha mtu amechukua shilingi milioni 10 arudishe ndani ya mwaka mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Naomba kumpa taarifa mzungumzaji.
Mheshimiwa Halima Mdee, kabla sijakuuliza kama unapokea hiyo taarifa ama upokei, Waheshimiwa wabunge, nilishapata kueleza hapa, niwakumbushe tu, yule anayekuwa amechangia usahihi au kutokuwa sahihi kwa mchango wake, yeye uko sahihi. Kama uko sahihi basi kuna kanuni zetu. Kwa hiyo mheshimiwa, ukiacha hiyo sehemu ya usahihi wa mchango wako, unaipokea taarifa hiyo?
Ninaipokea kwa sababu ameendelea kuonyesha mapungufu yaliyopo katika utaratibu huu mzima. Na Mheshimiwa Spika, ili serikali ikafanyie kazi, nimejaribu kufanya tu tathmini ya miaka 5 ili mjue tu ukubwa wa tatizo. Tunaambiwa kwa mfano Mheshimiwa, mwaka 2016 na 17 halmashauri 84 zilishindwa kurudisha bilioni 5.8. 17 18 halmashauri 90 bilioni 10 zinaongezeka. 18 19 halmashauri 111 bilioni 13.7. 19 20 halmashauri 130 bilioni 27. 20 21 halmashauri 155 bilioni 47. Kwa miaka 5 tumepoteza kodi za Watanzania bilioni 104. Sasa tunasema hivi, lazima kila mmoja atekeleze wajibu wake. TAMISEMI isimamie, lakini ni muhimu sana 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 hili zoezi lihusishe wataalamu wa mikopo jamani. Yaani huko chini tunatoa mabillions of money, alafu wanaotuwasimamie ni mama maendeleo ya jamii. Tunapenda sana kina maafisa maendeleo ya jamii hao, kina baba na kina mama tunawapenda. Lakini basi kwa sababu dhamira ni kutambua vikundi kwenye maeneo yetu, wekeni pia wataalamu wa mikopo ili basi hili jambo liweze kwenda vyema na kila mmoja aweze kunufaika. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa, swala la utalii. Na mimi naenda kwenye hii hoja ya kufuta msamaha VAT kwenye hizi ndege ndogo ndogo zinazobeba watalii. Mheshimiwa Waziri, umefanya jambo ndio sawa zuri la kuahirisha miezi 6, lakini mimi kitu ninachojiuliza, hivi kwa nini rais anaenda kulia na nyinyi mnaenda kushoto? Rais ameamua kutibu tatizo lililokuwepo kwamba tulikuwa hatuna mikakati ya kuboost utalii na kutangaza duniani. Amefanya route 1, mimi naamini ile ni 1. Naamini kutakuja na part 2. Sababu naona haijakava bado utajiri wetu. Na mimi nitakuja part 2. Rais kafanya kazi yake. Hivi leo rais anasema watu waje, wanakuja, tunaenda kutoa msamaha VAT kwenye ndege ambazo tunajua kwenye utalii wa kuwinda ndio zinazotumika. It doesn't make sense. Yaani haingii akilini mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kamati imesema hapa vizuri kabisa, ndege za kukodi zimepungua katika kipindi cha miaka 2 kutoka 200 mpaka 105. Yaani zimepungua by 48% almost. Hivi kweli unaenda una introduce VAT. Sasa zitakuwa ngapi? Lazima ifike kipindi, Mheshimiwa Mwigulu, Rais Waziri, kumiliki ndege sio anasa. Shida ni kwamba sometimes Tanzania tunafikiria kimaskini maskini sana. Yaani tufikirie kwamba Esther Bulaya ama Mwigulu Nchemba kuwa na kale kachata cha abiria 14 ni kitu cha kawaida. Ili tushindanishe watu waruke huko hewani, watalii waje wabebwe. Hii lazima iwe mentality yetu. Tusifikirie kimasikini. Hazadi mmeona watalii, amesema hapa rafiki yangu Ruben kwamba eti wametoka 45 mwaka jana, sawa, wamefika kufika huko. Hii sekta ya utalii mpaka iweze kukua, tunahitaji kuipa likizo ya miaka 4 hivi mpaka ikue, mpaka iende pomoni. Hawa watu mheshimiwa, wanatuambia watu wa ndege, ukilinganisha Tanzania, Zambia, Namibia, Botswana, wakati wenzetu wa kwanza VAT zao ndogo, lakini sisi tunapozungumza sasa hivi, ukiacha ya chata VAT kwenye masuala ya hunting ipo bado, kwenye bidhaa zingine ipo, ukiacha ndege.
Taarifa.
Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilipenda tu kumpa taarifa msemaji anayesema ili ajenge hoja yake vizuri zaidi kwamba kimsingi katika kipindi tunachopitia ambapo sekta ya utalii ilipigwa na uviko 19, maana yake idadi ya watalii wakapungua, mikakati ambayo ingepaswa kutekelezwa kwa sasa ni pamoja na mikakati ya kupunguza kodi na sio kuongeza kodi. Lakini pia ni pamoja na mikakati ya kupunguza gharama za ndege kutua katika nchi yetu ili kushusha gharama ya Tanzania, kwa sababu Tanzania has been labeled kwenye sekta ya utalii kwamba ni destination ambayo ina gharama kubwa sana kufanya utalii, kitu ambacho kwa sasa kingepaswa kuwa observed.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea na ukizingatia ni alikuwa waziri wa utalii huko na maliasili na utalii, ninaachaje kupokea kwa mfano taarifa yake? Kwa mimi ninaipokea na ninaamini Mheshimiwa Mwigulu anasikiliza. Nilikuwa natoa mfano hapa. Kwa mfano kwa package, wakati wenzetu wanatoza VAT kwa chakula na malazi, food and accommodation, hizi nchi zote Zambia, Namibia, Botswana. Na kutokana na kutoza hivyo, unakuta mtu analipa kwa siku labda kwa trip moja ama kwa abiria moja kwenye ndege yake dola 22, 52, 60, 32. Na hii ilikuwa ni Tanzania kabla 2016, hatuja introduce VAT. Kwa Tanzania kwa package moja ambayo inaweza ikarange kati ya dola 1500 hadi 2000 kila siku, nazungumza kabla introduction ya hii VAT kwenye chata, analipa dola 228 mpaka 350 kila siku ya Mungu. Sasa ukiintroduce na hata kachata tena, si double taxation kwa mtu yule yule? Kwa hiyo lazima unaambiwa tax kidogo, tax less, ili upate zaidi. Sasa mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Spika, ametoa miezi 6, well and good. Tunaamini miezi 6 hii ni njia ya kwenda kuja kuifuta completely. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, masuala ya ushuru kwenye vibiskuti, vipipi, vichokoleti, yaani hapo tunatudanganya ni afya. Mimi kila mtu hapa tokea huko mtoto mdogo tuko shuleni, vile vitu vinatupa boost katikati wakati tunasubiri chakula. Na bungeni hapa tunavipiga sana vipipi hapa. Sasa kama ndio hivyo, Mheshimiwa Spika, Naongea kama mzawa, lakini hili jambo lina madhara makubwa sana kwa viwanda vyetu vya ndani. Rais anaenda nje anasema njooni mwekeze. Hivi Uswizi si ndio anasifika duniani kwa chocolate? Yaani ukisikia chocolate Uswizi wanakusema hapo, sisi tuko dhaifu bin hali. Wazalishaji wetu wa ndani wameanza kuzalisha chocolate za Kitanzania. Mnatoa masharti makubwa ambayo mwakani hapa viwanda vitazidi kufa. Kwa muda umeisha, Mheshimiwa Spika, ningezungumza kwa kina, ila ninaomba mno mliangalie hili, tufikirie kimapana, tusiue watoto wetu wa ndani.
Haya, asante sana.
Mazingira yetu ya kibiashara kishindani ni tofauti na Kenya, ni tofauti na India. Hii ushuru mliowekea nje, I can assure you, kutokana na mazingira yao, bado biskuti zao zitakuwa cheap.
Haya, asante sana.
Tutumie akili, tusaidie taifa, tusaidie wawekezaji wetu wa ndani. Nashukuru sana mheshimiwa.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.